Nimemuuguza, nimemhangaikia vitu vingi kwa sababu ni binti mkubwa. Nimeenda hadi Amana, nimepima hadi ukimwi, TB, figo, moyo, akawa anaonekana hana tatizo. Lakini anakuwa tahira tahira, anapiga tu makelele usiku. Siku moja roho tu wa Mungu akaniambia, huyu mgonjwa yaani kitu tu, nikaonana na huyu. Nikamwambia wewe umeenda kumchukua dada yako kule kijijini umemleta. Halafu anaanza kuumwa. Anapoumwa umeshindwa kumtibia, unamleta kwangu. Halafu hata kuja kumwangalia, huji kumwangalia. Imekuwaje huyu mdogo wako? Akili hapa mbele ya madhabahu kwamba akaniambia wewe ni mkubwa. Kwa hiyo mambo yote kama mkubwa pambana nayo. Kweli alimjibu hivi. Mimi nikaendelea kumuuguza, nimempeleka mpaka wakina Lwakatare kwenye maombi hospitalini, nikaona akiombewa anatulia tu kidogo, lakini baadaye analipuka vibaya sana. Anapiga makelele wala kulala. Siku hiyo kitu kikanijia kwamba nimpeleke kwa huyu aliyemleta, kwa sababu kwangu mimi ninapoishi na kwake amebahatika kujenga si mbali, unatembea kama dakika 1.5 tu hivyo umefika. Nikampeleka asubuhi asubuhi, nikamgongea mlango nikiwa na yule mgonjwa, akafungua mlango akiwa ametoka amevaa taulo. Nikamwambia, bwana, huyu umeenda kumchukua wewe kijijini, umekaa naye hapa, umeona anaumwa, umemleta kwangu, huji hata kumtazama. Ulichomfanyia Mungu ndio anayejua, chukua mzigo wako. Pale pale mdogo wangu alikuwa amevaa taulo, akaanguka ti, nafikiri hata kama akazira hivi. Sasa mimi rohoni mwangu nikasema, la, maskini, kwa sababu nilikuwa sina uhakika kama ataishi hata siku ya pili atafika. Yule alikuwa anaumwa kweli kweli. Maskini pale nikasema hivi, maskini watakufa watu wawili kwa mpigo. Yaani nikasikitika sana pale.
Na huyu alianguka.
Lakini huyu tu aliyeanguka, nilipomwambia umemfanya nini huyu mpaka anaumwa, alafu huje hata kumwangalia na umeenda kumchukua.
Ndio.
Huyu akaanguka chini pale pale. Nilipomaliza kuongea maneno hayo akaanguka chini. Baada ya kama dakika 5 hivi akazinduka. Nikamwambia bwana, nimekuachia mzigo wako, mimi sihusiki tena na huyu. Mimi nikarudi zangu nyumbani, sikushughulika nao tena. Yule mgonjwa bahati nzuri akapatapata nafuu kidogo. Yeye mwenyewe kwa wakati wake akamsafisha kumpeleka nyumbani. Akiwa anaumwa na udenda ukawa unazidi kumtoka hivi na hivi. Sasa imeenda baada ya miaka kadhaa tumeambiwa na wazazi. Sasa wazazi nao wakawa wanasema sijui kilichotokea, sijui kilichotokea. Lakini baada ya muda baba yangu, sisi, mimi mwenyeji asili yangu ni Njombe, lakini baba yetu alilolea Tanga, sehemu inaitwa Mombo. Kwa hiyo kule kuna mashamba yetu. Sasa ikatokea mzee wangu mimi alikuwa anapenda sana kwenda kule Tanga. Huyu mdogo wangu akamfuata kule ili amchukue ampeleke Njombe. Lakini alikuwa hana mapenzi naye. Babangu mimi akasema hivi, aliniambia mimi personal kwamba mdogo wako amenifuata mimi Tanga, ametaka kunirudisha Njombe. Lakini huku Njombe ni kweli yule mzee alikubali akaenda. Akasema lakini yule kuna kitu anataka anifanyie ila akashindwa.
Baba yake ndiye anamwambia, anakuambia wewe, anakuibia siri.
Baba mzazi ananiambia mimi sio peke yangu, niko mimi, hata mama yangu anasema kwamba kuna kitu anataka anifanyie lakini akashindwa. Tukaendelea, ikaendelea, ikaendelea. Baada ya siku kadhaa kupita, yule mama mkwe, bibi mkwe wa mtoto aliyefariki wa huyu, nilimuendea baada ya kusikia huyu alitengana na mke wake wa mwanzo, akaoa mke mwingine, akajenga na nyumba nyingine, mambo yakaenda vizuri sana.
Nani?
Huyu alimwacha mke wake wa mwanzo aliyeoa naye na mtoto wao akafa, aliyemuoa na mtoto wao akafa, akawa huyu ana mke mwingine na anakaa na mwanamke mwingine. Sasa nipo yule akawa muda mwingi anakuja kwangu, anakaa pale, saa nyingine analala pale, saa nyingine anaondoka pale. Huyu akasema atanichomea mimi hata nyumba. Nikasema mimi kama familia yako ilikuja nione naifukuza, kwa nini unichomee nyumba? Kwa nini nimekukosea nini? Akasema kwa nini mke wangu anatoka kule kwako anakuja kukaa kwako, anakuja kukaa kwako? Nikasema mimi sifahamu, ila kama hutaki unataka mrudishe kwao. Yule mke wake kweli aliniambia ni baadhi ya mambo.
Naomba msikilize please, mzee. Ukitoka nje hakuna kurudi hapa. Naomba msikilize, sitaki mjifanye kama naomba msikilize. Tuendelee.
Naomba niwaambie hivi waumini wote, haya ninayosema sio ya kutungwa, sio ya nini, ni kitu sahihi kilitokea. Wale waliokuwa wanakuja kusali hapa
Akaanza kupata mali. Akaanza kupata mali. Akaanza kupata kujenga nyumba kuliko umesema.
Huyu alianza kujenga nyumba ya pili. Alipojenga nyumba ya pili akahamia, akaoa mke mwingine wa pili. Huyu wa kwanza akamtelekeza. Sasa katika yule alipokuwa anakuja kulala kwangu, siku nyingine analala kwake, siku nyingine analala kwangu. Kulikuwa kuna mambo yangu mengi siwezi kaelezea hapo, nitapoteza muda.
Sawa sawa.
Yule bibi nikamfuata, yule mama alinisikia shemeji yangu akanisimulia ni baadhi ya mambo, bwana mdogo wako ana Biashara, lakini kuna mambo anayafanya ya dawa. Hata wafanyakazi wake wale anaowaleta kuna vitu anawalisha ili wawe mazezeta wale, halafu hawana hata akili ya kukumbuka kwao. Lakini mimi yote sikupenda kusema, nikaona kama ameamua kufanya hivyo tu, heri ni yeye mwenyewe atafia mbali huko na mambo yake. Sasa yule bibi niliyemfuata aliyeuguza mtoto mpaka yule anafariki, yule mtoto wa huyu mdogo wangu akasema hivi, nilikuwa na tumeongea ongea mambo mengi, baada ya mke wake kuniambia akasema, mimi nilifikiri kwamba wewe ndo waanzisha biashara, kwa hiyo wewe ni desturi zenu nyie za kufanya mambo ya dawa, kwa hiyo ndio maana nikafanyaje, nikanyamaza. Lakini baada ya yule mtoto kufariki, mdogo wako alikuja usiku wa saa 7 akiwa akakuta tumekaa, wamekuta wamekaa kwenye sakafu kama hii, wamenyosha mikono chini. Alikuja akamtupia mke wake hela nyingine, akampiga ukikaa hivi, akamrushia hela nyingine zikampiga mguu huu, nyingine zikampiga mguu huu, afu akasema wamekupa marafiki zangu. Sasa yule bibi alikuwa amekaa pale pale akasema, nilifikiri nyie ni watu wa kufanya biashara za madawa, kwa hiyo mimi sikupenda kufanyaje kufuatilia. Lakini nilipotoka hapa nilienda Morogoro, nimeenda kwa waganga maarufu watatu, wote wakaniambia huyo mtoto hajafa, yuko kwenye biashara. Yuko wa kwanza akasema hivyo hivyo, wa pili yuko hivyo hivyo, wa tatu hivyo hivyo. Mimi niliposikia pale na yule bibi aliponipa ushuhuda, nikaenda kwa marehemu baba yangu, nikapeleka mashtaka kwamba mdogo wangu mambo anayofanya ni haya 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 haya. Baba yangu akatuita kikao, tukakaa tukajadiliana. Huyu akakataa kata kata kwamba afanye hayo mambo, anaonewa wivu hivi na hivi. Mimi nikasema mzee, umeyasikia, ukiachia shauri yako. Basi tukakaa pale kikao, huyu akaambiwa wale marafiki zake achane nao. Kweli huyu kiuchumi akayumba kidogo kama miezi 6 hivi, akawa hata pombe zile hanyweshi watu, akawa maisha yake sio mazuri sana, anaendelea tu na biashara yake. Lakini na huyo bibi mwingine anaye na nyumba yake nyingine aliyojenga. Baada ya hapo, baada ya miezi 6, sijui alikuja kufanya nini, akaibuka akawa na hela nyingi, ananyesha watu, anafanya nini. Mimi nikaona kama ameamua kufanya mambo hayo ni peke yake afanye. Sasa mwisho wa siku ikaja ikatokea shangazi yangu akaja kafa kwa ghafla sana. Sikujiuliza, kuna mjomba wangu mmoja akaniuliza shangazi yako kafa ghafla, hivi mdogo wako anafanya nini na nini, kulikuwa kuna connection. Nikasema sifahamu, lakini kwenye msiba wala hakwenda. Ikaja ikatokea siku nyingine babangu akaanza kuumwa, baada ya miaka kama miwili mitatu akaanza kuumwa. Alipoanza kuumwa babangu, mimi nikamchukua, nimeingia gharama nyingi. Alikuwa na miaka 74, lakini nimempima vitu vingi hadi ukimwi baada ya kuona haponi, hadi TB. Lakini mzee akawa anasema mimi nakufa, ila anayeniua ni miongoni mwa watoto wangu, na kama nikibahatika kupona nitawaambia huyu hafai na atamaliza familia. Mzee wangu ananiambia hivyo, na sio peke yangu, aniambii peke yangu, familia nzima anasema, hata huyo shemeji yangu anasema. Basi tumeugua. Sasa kuna mama mmoja, mke wangu mimi ni mwana maombi, kuna rafiki yake mmoja ni mtu wa uganga, huwa anakuja hata hapa nyumbani kwangu anafanya maombi, majirani ngani wanakuja wanaomba. Ana pia anaitwa Dada Jeni, ana maono, anaweza kukuombea. Akasema hivi, akiwa yuko mbali huko, akasema baba yako anaumwa, na hata hivyo alishaniambia mdogo wako anafanya biashara lakini sio nzuri, ila mumuombee anaweza akawamaliza. Sasa babangu alipokuwa anaumwa akasema huyu roho ya mauti inamfuata na kuna vitu vya kichawi anarushiwa, atafariki, fanyeni bidii sana kumwombea. Hakuishia hapa, akasema hivi, hata mama yako hana muda mrefu naye atafariki, atakufa kwa kifo kama hicho hicho kinachomuua baba yako. Mimi kwa kweli sikuamini, nikampima yule babangu vipimo vyote, moyo, figo, pressure, TB, ukimwi, vyote ikaonekana hana, ila utumbo, alimentary canal, kwa wale waliosoma wanajua alimentary canal, ikaonekana utumbo ule umeminyika minyika kwa sababu alikuwa hali mara kwa mara, umerudi kama umebana, kwa hiyo tunampa tu uji.
Sawa kabisa, huko twende.
Basi sasa baada ya pale yule mzee nikamwona siku hiyo anapata nafuu kidogo. Alipopata nafuu mimi nikasafiri nikaenda Njombe, nikaenda kumuuliza mama kwamba mzee anaendelea vizuri. Ile siku narudi tu. Ile na ilikuwa siku kuna connection gani? Siku mimi nikienda kuwasalimia wazazi na bidii. Kwa mwaka naenda safari zilizopungua 4 kwenda kuona tu wazazi wangu. Lakini kila nikienda kule lazima mzazi wangu anaanza kuumwa nikiwa niko kule kule. Yaani nikitoka saa nyingine siagi mtu, labda mimi tu na mke wangu. Lakini nikifika kule nikikaa tu siku ya kwanza ya pili, mmoja kati ya wazazi anaanza kuumwa. Sasa sijajua connection ilikuwa. Lakini baada ya pale mzee kweli nilimuuguza, siku narudi Hiyo siku mzee amefariki na alikata roho baada ya kuumwa lisali moja kupita akakata roho. Tukamzika. Tulipoenda kumzika huyu mdogo wangu yeye kwa kweli kwanza alionyesha maajabu fulani, lakini mimi sikugundua pale. Tulipoenda kupeleka amana maiti, siku ya kwenda kuitoa kwa sababu aliandika jina yule, alikuwa na uzito fulani wa kwenda kutoa ule. Mke wake akagombana naye akamwambia yule mimi babangu wewe anakuhusu nini? Lakini hayo yote tuache. Baada ya hapo tukaenda kuzika. Tulipozika, mimi nafanya biashara, sio tajiri, lakini senti kidogo za kutumia kwa mimi nitawapa. Nikamwambia tukishamzika tumalize angalau wiki turudi. Huyu mdogo wangu akaniambia mimi siwezi nikarudi nikakaa hapa, wewe brother hapa una mali nyingi, una misitu na nini, mimi naendelea. Nikasema jamani, kama nauli, kwa sababu tulikodi gari wanataka warudi nalo. Nikasema kama nauli mimi nitajitolea nauli yangu nitawapa, lakini mdogo wangu alikataa, akaamua kurudi yale ingine. Kweli watu majirani walitushangaa sana, lakini baada ya pale akarudi, tukaendelea na ule msiba tukaumaliza. Baada ya kumaliza ule msiba tukawa tumetulia. Mimi yale maneno ya yule mama nabii anaitwa Jane sikuyatilia maanani sana, lakini nilikuwa naangalia baada ya kumaliza kweli siku tena nyingine nikaona mamangu nimnunulie simu mpya, nikampelekea. Baada ya miezi 6 kufika kule, siku nimempa mamangu simu, siku ile ile nimefika nalala usingizi wa kwanza wa kulala vizuri, akaanza kuumwa vibaya mno, tumbo limemsumbua sana. Nikampeleka hospitali moja inaitwa, iko kule Njombe, ni ya mission, ni nzuri sana. Wakaenda akamcheki, hata kama ukimpeleka Muhimbili hawezi kutibiwa. Mshipa mkubwa wa damu mahali fulani hapa chini hapa unaitwa aorta, umevimba. Kwa hiyo pale Muhimbili nikatoa hela nini, wakapima vipimo vyenyewe nilitumia zaidi ya milioni. Wakasema wataagiza vipimo vipya, wataagiza vipimo vipya, wataagiza vitu, watamfanyia operation, vile vitu kama clips fulani wataubana ule mshipa ule. Lakini kumbe waombaji walipokuwa wanakuja kuomba watu mbalimbali pale, wakasema hizi nguvu za giza, ukimfanyia tu operation, wakati hatujaja kwa nabii, ukimfanyia tu operation utamuua. Kweli watu wakamwombea watu mbalimbali, yule mama kimiujiza akapona, tukamrudisha nyumbani. Sasa hatujajua mbaya wetu hapo. Nikaanza kukumbuka maneno yule dada nabii aliyeniambia. Sasa tukaona mdogo wangu yule mwingine ambaye ni zezeta, tumchukue. Ile kumchukua ndio breki ya kwanza kwa Nabii Mahela. Pale ndio akafunguka mambo yote. Hizi stories zote tunazosimulia huku nyuma zote tukaja tukaelezwa hapa, hatujamueleza. Sisi tumemleta tena, tumemleta kwa ajili ya maombi yule. Na stori zote babangu amefariki, siku kumetokea nini, vyote hivyo tukawa tumevificha, hatujavisema, tunaomba tu yule. Tukajua kwa sababu mama amepona, basi huyu naye tukampeleke kwenye kuomba, tukamleta hapa, kweli akaombewa. Baada ya ile maombi ya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mambo yote yakafunguka. Nabii akaniita akaniambia, una roho ngumu? Nikamwambia ndio. Akasema kazi inayofanyika ya kuangamiza nyie iko ndani ya familia, na huyu mtu mnazaliwa naye. Akasema tena anaua mpaka wazazi wake, huyu hana huruma kabisa. Ndio nafunguka sasa. Akanieleza A to Z, sipendi sana kurudia maana sio nimeshasema. Basi yule bwana tukamuuguza yule mdogo wangu tu mwenyewe. Wale wanaofahamu nilikuwa nakuja na binti moja anaitwa Tea. Unaona alikuwa anasumbua sana. Kuna watu tulikuwa nao hapa. Alikuwa anasumbua sana, anaombewa, anapona. Baada ya kama wiki anarudishiwa maskani, analipuka, tukae naye. Hata kwenye gari inabidi nikodi hata gari, kama sina nikodi hata taxi, hawezi kupanda hata daladala. Anaombewa, anapona. Baada ya kuombewa akishapona, anakaa labda baada ya wiki moja mbili, analipuliwa tena. Kuna saa nyingine huko nyumbani anatuonyesha maajabu, anasema wamekuja watu watatu, tunataka wamnyweshe dawa, zile dawa wanataka wamuue, anasema kunyweni wenyewe. Sasa hayo yote yakaenda akaenda, mwisho wa siku akaja yule binti akapona. Lakini katika kupona nabii alinieleza mambo mengi. Akasema yule binti pamoja na kuumwa na amepona, akasema ataanza kurecover taratibu, lakini alishaanza kufanyiwa vitendo hivyo tokea akiwa mdogo. Kuna mtu alimchezea. Sasa huyu aliyekuja mara ya pili ni kama ulitaka kwenda kuchinja kuku, lakini kuna kuku imeshachinjwa imebanikwa. Kwa hiyo utapata haja ya kukimbiza kuku mwingine, utamchukua tu ile haraka haraka, utamla yule alikuwa amechinjwa. Kwa hiyo yule alikuwa kuna mtu amefanyiwa, lakini akaja akaongezewa. Sasa baada ya pale ni kweli nabii alisema, jamani, kwa kuwa tunateseka sana tu. Kuna mambo mengi sitaki kuyasema hapa mengi, kwa uchache sana. Ndio akasema sasa tufanyeje? Mimi nikasema bwana tuombe. Haya manguvu yalikuwa yanamtesa huyu yarudi huko huko, yakafanye kazi kinyume chake.
Huko aliokuwa anafanya kama yule bwana mdogo tulikuwa anateseka, sio kuita wateja dukani, sio kufanya nini. Sisi tunamwona chizi, siku kaenda kumtoka sana hela bwana anapata sana. Tukasema hayo arudi akamtesa huyo aliyekuwa anayafanya. Na akaniambia, nabii, jamani mpo mahali sahihi. Akaniambia,
Hawajui. Mmesikia? Muko mahali wapi? Usahihi wake tuacha tusikie, eh?
akasema hivyo, akasema hivi, kuanzia mwezi wa 5 Mungu akipenda atatenda, mtaanza kuona mabadiliko. Lakini mwezi wa 5 ukafika, unajua kwa sababu dogo alikuwa na biashara ziko nyingi, hatukujua, lakini tulikuwa tunamuona yupo anafanya shughuli zake, lakini tulimuita kikao kwanza, maana yule mgonjwa mdogo wangu, cha kuthibitisha zaidi akawa anaropoka, akipatwa kama na ukichaa, anasema kabisa mimi ninateswa na fulani, anamtaja na jina, na kwa sababu aishi maisha ya anasa, mimi ndo anayenitesa. Anaongea hivyo mpaka akapelekwa nyumbani kwake. Lakini huyu akawa anasema sitaki kuletewa kitu kama hicho mimi. Anasema kabisa msiniletee mzoga wenu. Huyu mdogo wangu anasema kama msiniletee mzoga wenu, lakini yule mdogo wangu alikuwa anasema mimi napata tabu hivi, nateseka kwa sababu ya fulani, ili aishi kwa anasa, ananitumikisha.
Sawa kabisa.
Lakini
Nabii akasemaje?
baada ya hapo ndio nasema nabii alizidi kumwombea mpaka hadi alipopona, japo alirudishiwa mara kadhaa, zaidi ya mara sita, zaidi ya mara sita. Lakini baada ya kupona nabii akasema kuanzia mwezi wa 5 mtaanza kuona dalili za kusumbuka huko kutaisha, na huyo jamaa atakuja kufilisika. Kweli bwana, huyu bwana mdogo, japo mpaka majuzi tumekaa kikao, alikuwa na nyumba zake nazozifahamu mimi ni 4, na alikuwa na magari yake mawili. Kweli yale magari yake
Alikuwa na mtaji wa milioni 210.
Yale magari yake yote kweli la kwanza akauza, lakini si hatujamwambia kitu. Na siku zile za nyuma, labda kuna mali nimeruka kidogo, tulimuita kikao kwamba kwa nini unatajwa wewe kabla yule hajapona vizuri? Kwa nini unatajwa wewe? Mbona nisitajwe mimi au fulani? Maana mimi na wadogo zangu wa kiume wako 5. Kwa nini usitajwe wengine unatajwa wewe? Huyu bwana aliondoka pale kwenye kiti akatukimbia akasema, brother, Mungu namshukuru amenijalia kidogo nimesoma soma mpaka chuo nimefika. Akaniambia, wewe brother, na usomi wako wote unaamini kwamba uchawi? Mpaka leo unaniambia hivi? Ananiambia kwa mdomo wake.
Eti mliosoma hapa uchawi upo au upo?
Nikasema hata kwenye Biblia imeandikwa uchawi upo, na yule Firauni Farao alikuwa Nabii Musa akifanya miujiza ya Mwenyezi Mungu, naye alikuwa anafanya miujiza, akatukimbia pale akatuacha.
Twende pamoja. Sasa twende kwenye point.
Sasa baada ya pale huyu bwana ndio akaenda kweli gari la kwanza akauza, nikawa nasikia tu habari. Baada ya siku nyingine kupita nikasikia gari la pili kauza. Baada ya hapo nasikia duka mara limefungwa, mara limefunguliwa. Nasikia si watu wa madeni wanakuja kusimamia pale mauzo.
Nilikupatia miezi mingapi?
Alinipa, alisema siku ile tulikuja na ulikuwa mwezi wa 3, akaniambia kuanzia mwezi wa 5 mambo yataanza. Lakini ni kweli mambo yalitendeka mpaka sasa hivi kwa Jumapili iliyopita. Nafikiri huyu dogo alikuwa amekopa kopa hela nyingi, si mabenki wapi, nikasikia nyumba ya kwanza imeuzwa, ya pili imeuzwa, ya tatu, na juzi nasikia kulikuwa kuna nyumba yake ya 4.
Si ndio kufilisika kwenyewe kunavyokuja.
Yeye mwenyewe alinisimulia sasa, akasema kwamba hiyo ndio
Kwa hiyo sasa hivi amefilisika.
Lakini akaja sasa akaenda kuongea mamangu.
Subiri kidogo. Mbele pole. Mama,